Watu wanajiuliza iko wapi amani ya kweli? Yuko Mungu wa mbinguni, rafiki, jipe moyo. Tuyakabidhi maisha yetu mikononi mwa Mungu, maana nyakati tulizo nazo zimekuwa ni za hatari sana. Tukianza siku yetu na Mungu kwa maombi ya imani, tukisihi atupatie ulinzi utokao makao ya mbinguni. Tuyakabidhi maisha yetu mikononi mwa Mungu, maana nyakati tulizo nazo zimekuwa ni za hatari sana. Tukianza siku yetu na Mungu kwa maombi ya imani, tukisihi atupatie ulinzi utokao makao ya mbinguni. Ondoa hofu na mashaka, rafiki, tumaini Mungu nyakati zote. Haya ni mapito ya muda kidogo yanapita, sio mbali na nyumbani tutapumzika, mahali pasipo na shida wala huzuni yoyote. Sio mbali na nyumbani tutapumzika, mahali pasipo na shida wala huzuni yoyote. Makao ya washindi ni amani milele, tutaimba na kusifu jina lake waliokombolewa milele. Hakuna magonjwa wala vifo milele, ni amani milele milele. Makao ya washindi ni amani milele, tutaimba na kusifu jina lake waliokombolewa milele. Hakuna magonjwa wala vifo milele, ni amani milele milele. Tuyakabidhi maisha yetu mikononi mwa Mungu, maana nyakati tulizo nazo zimekuwa ni za hatari sana. Tukianza siku yetu na Mungu kwa maombi ya imani, tukisihi atupatie ulinzi utokao makao ya mbinguni. Tuyakabidhi maisha yetu mikononi mwa Mungu, maana nyakati tulizo nazo zimekuwa ni za hatari sana. Tukianza siku yetu na Mungu kwa maombi ya imani, tukisihi atupatie ulinzi utokao makao ya mbinguni. Ondoa hofu na mashaka, rafiki, tumaini Mungu nyakati zote. Haya ni mapito ya muda kidogo yanapita, sio mbali na nyumbani tutapumzika, mahali pasipo na shida wala huzuni yoyote. Sio mbali na nyumbani tutapumzika, mahali pasipo na shida wala huzuni yoyote. Makao ya washindi ni amani milele, tutaimba na kusifu jina lake waliokombolewa milele. Hakuna magonjwa wala vifo milele, ni amani milele milele. Makao ya washindi ni amani milele, tutaimba na kusifu jina lake waliokombolewa milele. Hakuna magonjwa wala vifo milele, ni amani milele milele. Makao ya washindi